Wakizungumza na kituo hiki mara baada ya kutembelea kijiji hicho, baadhi ya wananchi hao wakiwemo Martha Nyaomba, Shukurani Samueli pamoja na Ngiu Matias wamesema kutoka na changamoto hiyo, huduma za afya zimekuwa duni katika kijiji hicho, hali ambayo walazimu kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 kwenda kijiji jirani cha Mdemu kupata huduma za afya.
Mtoto anakuwa anaumwa usiku mpaka upate usafiri ndio uweze kwenda hospitalini. Ukute mpaka unaenda kufika hospitalini kutembea kwa mguu, ukute mtoto ameshapata shida kubwa. Aidha mjamzito umefika njiani, pikipiki inaharibika, unajikuta unajifungulia njiani.
Hatuna zahanati, hatuna kituo cha afya. Tunaishia kumpa paraseta mtu akishapooza mwili tunamwambia imeisha, kutokana na umbali wa kituo cha afya. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru tumepata zahanati yetu. Tunatarajia tupate watu wa huduma wao wanatusaidia kwa karibu. Kuta watu wa huduma wanatoka Mdemu wanakuwa hawaji, wakati mwingine inapitiliza hata miezi 3 watoto hawajapata huduma.
Changamoto tunayepata tunapatia huduma ni kijiji cha Mdemu hapo Msisi, ni kilomita kama 7 hivi. Kwa wanawake saa zingine wanaweza kujifungulia njiani, saa zingine wanafika ndo wanapewa huduma.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nguji Joel Musa amesema katika kukabiliana na changamoto hiyo tayari ameshaanza ujenzi wa zahanati kwa nguvu za wananchi, serikali na wadau wengine wa maendeleo ikiwemo World Vision katika utoaji hamasa kwa wananchi.
Wananchi watanufaika kwanza kupata huduma karibu, lakini pia hizo changamoto zitapungua, hata kama zisipoisha, lakini zitapungua kwa sababu tumeshapata huduma ambayo iko karibu. Tulifanya nao mkutano siku moja na hao wajumbe wanawaita CVA, nao pia wamechangia sana kutoa hamasa kwa wananchi.
Kwa upande wake, daktari kutoka kituo cha afya cha Mundemu Dr. David Mfinanga amesema kwa siku kupokea takribani wagonjwa 50 kutoka kijiji jirani cha Nguji.
Tumekuwa tuna changamoto ya wananchi kuweza kupata huduma kwa karibu kwenye hususan kwenye vijiji jirani vya Nguji pamoja na Chilungu. Lakini tunashukuru jitihada za serikali, lakini pia tunashukuru jitihada za Mheshimiwa mbunge ambaye ameendelea kusukuma katika ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Nguji, ambapo takribani kwa siku tumekuwa tukipata wateja zaidi ya 50 kutoka kijiji cha Nguji na Chilungu kuja kuweza kupata huduma kwenye kijiji cha Mundemu. Lakini kupitia zahanati hiyo itaweza kupunguza adha hii ambayo wananchi wanaipata kutoka katika kijiji hicho cha Nguji na vitongoji vya jirani, ambapo wataweza kupata huduma kule kule.
Kutoka mkoani Dodoma ni mimi Fusiningi Mgalafoni